Mimi ndo nilianza kumtamani mfanyakazi. Mpaka nguo za naye kwa nifulia mfanyakazi. Yaani alifanya kitu bali nilipeleka maji kama hivyo bafuni, akapeleka maji, mimi napishana naye hapa kanga mara imedondoka. Hasa mimi kuona hiyo ule mwili ndo nikaanza kuingia.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Naam, bana mfuatiliaji wa King Po TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Nashukuru sana wewe mwanafamilia ambaye umeweza kusubscribe, na kama bado hujasubscribe bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification itakuwa jambo la usalama zaidi. Lakini unaweza kujiuliza maswali matatu kwamba tupo na brother hapa na ni nani, labda kwa namna moja ama nyingine utakwenda kufahamu mengi kumhusu yeye, lakini kwa uchache huyu ni mume wa yule dada ambaye mwenye changamoto za kulala na matango, lakini pia kuweza kupata ndoto za kutisha ama ndoto zile za kimahaba zaidi akiwa usingizini. Sasa tunafahamu bado anaendelea na changamoto za hapa na pale, lakini kuna kitu ambacho kimeweza kutufanya sisi pia tuweze kukaa kimya kwa upande wake kutokana na mambo fulani fulani, lakini kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kabla hatujaenda mbali kufahamishwa na ndugu yetu hapa ama mume wa yule dada mwenye changamoto za matango, maana yeye atatufahamisha mambo mengi sana kama ambavyo tuweza kuambiwa na muhusika mwenyewe, dada mwenyewe, kuweza kutuambia kwamba mume wake ndiye chanzo kikubwa. Kwa hiyo tutakwenda kufahamishwa kwamba je, kweli mume ni chanzo kikubwa, na tutazungumza naye mambo mengi sana kumuhusu yeye pamoja na mfanyakazi wake. Maana tunafahamishwa kwamba ndugu yetu hapa aliweza kutoka na mfanyakazi na kuweza kumwacha mke wake mpaka kupelekea mke wake kuweza kuingia katika changamoto nzito sana. Yes, mambo vipi ndugu yangu?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwa majina unaitwa nani?
Omari haya.
Omari Yahaya. Omari, kwanza nataka nifahamu kwanza kuna ukweli gani? Ni wewe ambaye ulitupigia simu siku ya kwanza ukiwa umepanic juu ya mtu wako ama ni nani mwingine?
Ya, mimi ndo nimepigia simu.
Ni wewe mwenyewe dai. Okay, sawa. Bwana mfuatiliaji wa King Po TV, japo hili jambo utanisamehe kama nitakuwa nimekuanika, ila najua ni kawaida. Maana sipendi kuanika kitu ambacho mwingine hapendi kuanika jambo lake. Hili ni jambo ambalo linatuhusu mimi na wewe, na ndio maana nalizungumza hapa kwa namna moja ama nyingine, na nimekuuliza swali, nimekubali kwamba ni wewe uliyetupigia simu siku ya kwanza na ukawa umepanic sana ndugu yangu kuhusiana na mkeo. Kutokana na changamoto za mkeo, yeye mwenyewe alikubali, ndio maana tukafanya naye interview yeye mwenyewe kwa ridhaa yake, kwa sababu hatufanyi kitu kwa kumlazimisha mtu, wala hatuwezi kuanika jambo la mtu bila idhini yake. Yaani mpaka mtu akubali yeye mwenyewe kwamba bwana, mimi kikao jambo langu likifika mtandaoni sio mbaya. Lakini akisema jambo langu lisifike mtandaoni, hawezi kuliona mtandaoni. Sasa mkeo alitutafuta yeye mwenyewe na alikuwa ni mamdogo wake, kupitia mamdogo wake aliweza kutueleza matatizo mpaka tukafika nyumbani anapoishi na kuweza kujua yaliyomo. Kweli tukaona ni matatizo na ni majanga makubwa sana. Lakini sasa ndugu yangu, ulichofeli ni kwamba kupaniki, kuona kwamba tunamdhalilisha mpenzi wako, tunamwanika mpenzi wako wakati yeye anahitaji msaada. Pasipo kufanya vile, hata ushauri ambao aliupata, pengine hata hatua ambayo amefikia asingefikia, japo bado ana changamoto. Tuliheshimu maamuzi yako, kuna kitu tuliweza kukifanya, lakini leo hii unaona wewe mwenyewe utupigie simu, unahitaji msaada ndugu yangu. Ndio maana imeweza kuweka hili jambo ili watu wafahamu pia kwamba ilikuwaje mpaka sasa iko vipi. Labda nikuulize kitu kimoja. Unahisi kwamba katika ile hali ambayo ulikuwa umezungumza na sisi ulikosea?
Ya, ni sawa, ni kweli nimekosea. Ambao usitukane usiomjua, usimtukane mamba kabla hujavuka mto.
Okay, sawa. Ila kutokana na sisi tulivyo ndugu zangu ni kwamba hata kama mtu anatukosea vipi, lakini tunapenda kusimama katika support. Ndio maana walivyotupigia simu siku ya leo na mpaka umetuelekeza mwenyewe unapoishi, tumeweza kufika mapema kabisa. Na sisi pia tulikuwa tuna hamu sana kuweza kumfahamu mume wa yule mwanamke ambaye ana changamoto za kulala na matango. Anyway, tuache hayo mambo, tufanye yamepita, tufungue ukurasa mwingine, tuko mwisho wa mwaka, tuwe na amani. Lakini hebu tuambie kitu gani ambacho kimekufanya wewe leo hii uweze kutupigia simu?
Kitu kilichofanya niwapigie simu ni kuombeni msaada ndugu zanguni. Najua nimewakosea. Na bwana mtu akishakosea anastahili kusamehewa. Naombeni sana msamaha kwenu.
Sisi tumekusamehe, moyo mweupe kabisa, ndio maana tumefika hapa. Umesema kwamba unahitaji msaada. Kwanza kabisa nataka nifahamu, ningependa kufahamu ilikuwaje kwaje mpaka ukajikuta kwamba katika mahusiano ya wewe na mke wako Kuharibika mpaka kupelekea mke wako sasa kuingia katika mambo mengine ambayo sio mazuri?
Bwana, mke wangu tumeoana ndani ya miaka 3. Ndani ya miaka 3 tumeishi. Mke wangu akibeba ujauzito, akibeba ujauzito unatoka, akibeba ujauzito unatoka. Sasa mimi nikana, bwana mama vipi? Mbona ni hivi, changamoto ya maisha ni hivi, mimi nahitaji kuwa na mtoto. Tukaenda bwana hospitalini, majibu tuliopewa bwana, anapobeba ujauzito huyu haitaki kufanya kazi ngumu. Ngumu. Nikakaa chini mke wangu tukashauriana, bwana vipi? Kwa sababu kile unavyofanya hivi jambo linaenda tofauti, kile ukifanya hivi jambo linaenda tofauti. Vipi tufanyeje? Yeye bwana akatoa wazo. Bwana mume wangu, inabidi tufanye nini? Tutafute mtu wa kutusaidia. Akamwambia sawa, tafuta. Aje akupe msaada, sababu mimi ni mtu ambaye naenda kwenye mishemishe zangu, nikirudi hapa nahitaji maji ya kuoga, nahitaji pia chakula niandaliwe. Alafu ushaambiwa usitandike kama usifanye nini? Usifanye kazi ngumu. Kutafuta mfanyakazi ikabidi sasa mimi huku na huku, mfanyakazi tumekaa hapa tumezoeana, kuzoeana mimi
Wewe na mfanyakazi mkazoeana.
kazoeana na mfanyakazi, mimi nikaondoka nikaenda kwa mtaalamu. Yaani nikaenda kwa mtaalamu
Mtaalamu yupi sasa, hospitali ama mganga?
mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji, ili kwenda kufanya mambo mke wangu asijue kwamba hata kama nikiwa na mahusiano na mwanamke mwingine yeye asifahamu.
Mganga kienyeji.
Kondoka nikaenda. Sasa baadaye kwenda kwa mtaalamu, narudi nakuta mke wangu nyumbani simkuti. Ndio iliponipa changamoto zaidi hapo. Kabidi niendelee kuwa na mfanyakazi.
Yaani kwamba unataka kuniambia kwamba siku hiyo hiyo mke wako akaondoka.
Akaondoka kwa sababu huduma ambazo nilikuwa nazipata kwa mke wangu kwa mfanyakazi zimepitiliza zaidi juu, yani zimepitiliza kiasi yani. Hivyo.
Hebu niambie vizuri hapo kwamba ulienda kwa mtaalamu mganga kienyeji, ukafanya dawa zako, ukarudi ukakuta mwanamke hayupo. Yaani kama majibu alijibu siku hiyo
Majibu yalijibu siku hiyo hiyo.
na vile ambavyo ulitegemea ama wewe kutaka hiyo hivyo.
Sijataka iwe hivyo, nihitaji mke wangu bado endelee kuwepo.
Aendelee kuwepo lakini asijue kwamba
Asijue kwamba nina mahusiano na mfanyakazi.
kwa mara baada sasa kukuta mkeo hayupo, nasema kwamba ni changamoto design kama ndo ikaanzia hapo. Wewe si ulitaka kuwa na mfanyakazi na mka plani kwamba mdumu katika maisha. Ulijisikiaje vibaya wakati kama ni sasa ndo njia ya kipekee sasa kwa upande wako wewe kuishi na mfanyakazi kwa huru zaidi?
Sababu ni mke wangu ambaye tunapendana hapo, tulioana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuja kuondoka bila mimi kupata taarifa imenichukulia, imeniuma sana.
Wewe mwenyewe ndio ulimtaka mfanyakazi.
Tulimtaka wote kwa sababu
Yaani kwamba wewe ndo nani alianza kumpenda mwenzake, kumtamani mwenzake. Maana akisema kumpenda utakuwa unaongopa. Kwa sababu katika kupenda wewe ulimpenda mke wako. Kati ya wewe na mfanyakazi nani alianza kumtamani mwenzake?
mimi ndo nilianza kumtamani mfanyakazi.
Wewe ndo ulianza uchokozi. Hebu niambie ni kitu gani ambacho kilikushawishi kuweza kumtamani mfanyakazi?
Huduma ambazo nilikuwa napata kwa mke wangu na kwa mfanyakazi zimezidi juu zaidi. Anajua kushawishi. Ana vishawishi vingi sana. Unaweza kaenda bwana maji ya kuoga, ukashangaa kaenda maji na kanga moja. Ndio kitu ambacho kicho mimi nikaingiwa na tamaa za mpaka mke wangu kuja kuchukulia hatua za kuondoka.
Sasa sijajua huyo mfanyakazi ana muonekano gani, yuko vipi, ila ningependa tu kukuuliza. Ukimtazama mke wako, yaani kwa mtazamo namna ambavyo anaonekana na mfanyakazi wako, nani alikuwa anavutia zaidi? Kimaumbile, kimuonekano, nani alikuwa anavutia zaidi?
Kimuonekano bwana, mke wangu ni muonekano, anaonekana zaidi mzuri, sifa zote anazo. Ila sasa kwa yale mambo kama hivyo, mfano kwa bwana nipekee maji bafuni, niandalie chakula, hivyo, kwa sababu ni kazi ambayo hazitakiwi azifanye yeye, bila azifanye mfanyakazi. Kama hivyo bwana, umetoka hivyo umeenda chumbani, umefika ametandika vizuri.
Kwa kutandika kwa anatandika mfanyakazi.
Alikuwa anatandika mfanyakazi. Kwa sababu mke wangu akashaambiwa ile kucheza mara kuinama mara kwenda kudeki hazitakiwi. Kutokana na ujauzito usije ukatoka tena.
Kwa kufua mpaka nguo za ndani.
Mpaka nguo za naye kwa anafulia mfanyakazi.
Hapo ndo kaanza kumtamani.
Hapo ndo nikaanza kumtamani.
Kitu gani kikubwa ambacho nakikumbuka kama ndo kilifanya sasa moja kwa moja umwambie kwamba mimi nakutaka? Alifanya kitu gani?
Yaani alifanya kitu bali alipeleka maji kama hivyo bafuni.
Akapeleka maji, mimi napishana naye hapa, kanga mara imedondoka. Hasa mimi kuona hiyo ule mwili ndio nikaanza kuingiwa na tamaa za kimwili.
Tu? Ese. Sawa. Wewe kwa mganga uliweza kumueleza kwamba mkeo asijue, hata kama akijua namna moja ama nyingine kwamba achukulie poa, ama niseme kwamba kwa namna ambavyo umeweza kuzungumza kwamba asijue chochote kuhusiana na mahusiano yako wewe na mfanyakazi. Mganga alikubali kufanya hiyo kazi na nini ambacho alikuhakikishia?
Mganga, nilienda kwa mganga kweli. Baada ya kwenda kwa mganga ili kufanya vile vitu, mke wangu asijue. Kuna kiasi cha pesa tuliahidiana mimi na mganga. Kaniambia endapo nitaleta hicho kiasi cha pesa ndio atanifanyia mimi mambo yangu.
Kwa hiyo umesema kwamba mganga nakudai.
Mganga ananidai. Akaniambia nisipomrejeshea hela yake kuna vitu nitakutana navyo, kuna vitu wewe nakutana navyo. Ukashangaa upo kazini, unadondoka, ya kushtuka baadaye ushalala hata ndani ya masaa mawili ndio unakuja kushtuka. Da, hapa mimi niko wapi? Hivyo yani.
Na mfanyakazi yuko wapi?
Fanya kazi naye kashaondoka.
Kaondoka.
Kaondoka.
Na yeye sababu ya kuondoka ilikuwa ni?
Sababu ya kuondoka bwana, hapa ndani mimi siwezi kuishi na wewe tu, majirani hapa watachukulia vibaya, mkeo kashaondoka. Mimi naishije na wale watu tufikiria nini humu ndani watu?
Lakini si mmekuja sehemu nyingine. Mwanzoni si mlikuwa mnakaa Masaki.
Tulikuwa tunakaa Masaki.
Usinifanishe mimi ninachozungumza, labda mimi ninaweza maana mimi nimepata kusema kwamba mlikuwa mnakaa Masaki kutokana na mwanamke mke wako alikuwa amezungumza hivyo. Ndio maana nimekuuliza hivyo kwamba je, ni kweli mlikuwa mnakaa Masaki?
Tulikuwa tunakaa Masaki ndio tukahamia huu mtaa. Sababu hatuna muda mrefu sana kwenye huu mtaa.
Masaki, ukizungumzia Masaki, mtu akisema nakaa Masaki wengine anachukulia kama hali fulani ya kiuwezo ilikuwepo. Vipi kwa upande wako wewe? Hata mazingira ambayo nakaa kwa sasa ni tofauti na namna ambavyo huenda mlikuwa mkikaa huko, kwamba kule mlikuwa mnakaa katika mazingira aina gani?
Amna naweza kukwambia naishi Masaki, sio Masaki eti mjini, Masaki town. Ya, Masaki kuna sehemu za kawaida tu kama hizi. Si mtu akwambia naishi Posta, sio akwambia naishi Posta mjini pale pale. Kuna maeneo tofauti ya kuishi watu.
Sawa. Sasa mfanyakazi anasema kwamba majirani si ndugu ndugu wataona ni vibaya, lakini si mmejitenga kabisa, mmekaa tofauti sehemu. Kwa nini yeye akachukulia hiyo kama ndo kigezo cha yeye kutaka kuondoka?
Sababu hata anavyopiga simu bwana, mimi mtu aliyokuja kunitafuta huko kuja kufanya kazi hapa kashaondoka, siwezi kuishi peke yangu mimi. Na mwanaume hapa ndani, nabidi na mimi fanya nini niondoke.
Mwanzoni si mlikubaliana mkakae sehemu nyingine na akakubali, ama ndo zile dawa?
Na hizo dawa za mtamu ndo zimefanya kazi. Na changamoto ya wazazi wake bwana, kama mkeo hayupo turudishie mtoto wetu.
Wao wamejuaje kama mkeo hayupo ama
Yeye mfanyakazi ndo ametoa taarifa.
ametoa taarifa? Kwa hiyo kwamba ameondoka.
Ameondoka.
Yeye kaondoka lini?
Kaondoka siku 3 zilizopita.
Okay. Kwa sasa ni wewe mwenyewe ndani.
Sasa hivi mimi mwenyewe tu ndo matatizo kama hayo kwa mtaalamu niliambiwa nakutana nayo. Inanipa changamoto sana.
Mjakaa, unajua haijakaa muda mrefu sana, ni siku kadhaa tu unaona mambo yanaharibika ghafla ghafla.
Mambo yanabadilika. Mbona yanaanza kunibadilikia? Hata ofisini siingii mara kwa mara, unakuta mpaka muda gani umelala mpaka muda kazi unapitiliza.
Okay. Hii ni balaa. Sawa. Kwa kipi kwa upande wako wewe unakihitaji kwa sasa? Maana huyo mganga si ni mganga wako, vipi umejaribu kuweza kurudi kuweza kuongea naye kwa bwana, mimi nitakulipa pesa yako ama vipi?
Mganga sijaweza kuzungumza naye, sijaweza kuonana naye sababu kwa changamoto ambazo kwa sasa hivi nazipitia. Nataka nini nikae kwanza nitulize kichwa changu.
Utulize kichwa chako. Kwani usiende kwa mganga na kuweza kuhitaji kuweza kuweka mambo sawa na mpaka ukatupigia simu sisi, maana kwamba una shida kubwa. Kwani usirudi kwa mganga yule?
Kwa mganga huo pia ni ushauri moja hapo. Ni ushauri sababu ndio maana nikawatafuta bwana mje, kwa sababu unapomba msaada ni mtu anachokushauri kile ufanye, unataka kufanya nini ukifanye. Kwa hiyo ndio sikiza ushauri wenu, hilo mimi nitatekeleza.
Ama wewe ulivyokuwa unatupigia simu, kikubwa ambacho ulikuwa na target ni kitu gani?
Ni msaada kwenu, msaada.
Msaada gani labda tuambie sasa, yaani wewe ulikuwa unaona tusaidie kwa namna gani?
Yaani msaada wenu nyinyi, yaani ambao nimewafuata kwenu nyinyi. Jinsi ushauri, bwana wewe fanya hivi, fanya hivi ili mambo yaweze kwenda sawa.
Sawa. Utakubali sisi tukuchukue kukupewa kwa mwanamke ukamwombe msamaha?
Kama akikubali kuomba msamaha na mimi sawa.
Na wewe ndio kuomba msamaha sasa.
Ni sawa, ninaweza kuomba msamaha akinikubalia.
Sababu unaweza kuondoka hapo uenda kwa mtu ukamwambia msamaha, bwana na shida na mtu fulani atoke nje, anagoma kutoka. Changamoto ndio inakuja hapo. Sasa kuondoka kweli tukaenda. Bwana mimi nina shida na mtu fulani, nina shida naye. Oh, unaweza kumwambia bwana mtu hayupo, mara kapita kaenda hivi. Hapo nyewe mnanisaidiaje?
Sawa. Kwa sababu mwenyewe umekiri kweli ulikuwa yote ambayo ulikuwa unayafanya umegundua kwamba sio sahihi. Sisi tutaangalia namna ya kufanya, lakini sasa ndugu yangu, mimi cha kwanza ni kushauri mbele ya wadau hapa wanatutazama kwamba ungerudi kwanza kwa mtaalamu, afu karudi kwetu kutupa majibu kwamba yeye kasemaje.
Kwa nyewe mnanishauri niende kwa mtaalamu kwanza. Alafu nikisharudi kwa mtaalamu ndio nije kwenu.
Uje kwetu sisi. Kwa sababu hatuwezi kusema tuje direct kwamba bana sisi tutakusaidia hivi na hivi. Kwa maana mpaka hapo tunaona wewe kwa sababu unadaiwa. Cha kwanza lipa deni la mtu. Sio, unaelewa vizuri? Alafu cha pili inabidi ukubali kwenda kuomba msamaha kwa yule mwanamke, lakini je, yule mwanamke bado yupo kwenye changamoto. Wewe utabeba vipi jukumu la kuweza kumweka sawa yule mwanamke?
Kwa mganga uwezekano wa kurudi upo. Ila sasa hivi changamoto ya kifedha imekuwa kwangu ngumu. Kwa mganga nitaenda kumwambia nini bwana, nimekuja nimeenda mikono tupu. Sababu anachohitaji yeye ni hela yake.
Yeye anataka hela tu.
Anahitaji hela yake. Sababu nilienda mwanzo nikamwambia bwana, ni jambo likifanikisha mimi mzigo wako nakuletea.
Na jambo likatiki kweli.
Jambo likatiki, naenda sasa hivi narudi nikifika namwambiaje na mazingira hamna.
Sasa kwani ulikuwa umemwahidi wakati hela ulikuwa huna?
Sikambe muona baada ya kutokea tukio. Yaani unakuta hata changamoto za kazi kwangu imekuwa ngumu, ofisini siendi kwa muda, siendi kwa wakati. Changamoto ya yale imekuwa ngumu sana.
Wewe ndio uliyemcheleweshea pesa. Kwa nini sasa usingemwaishia pale ambapo umeona jambo limekaa sawa? Leo tungekuwa tunang'ang'ania kuweza kumweka tu sawa dada yetu. Lakini hapa ina maana kwamba kwanza uanze kwanza kwa mtaalamu kumweka kwanza sawa, afu then ndio turudi huku tujue nafanya. Hata wewe mganga anaweza akakusaidia.
Sawa, hilo ni wazo. Sababu hata wewe hapo kwa sababu unaweza ukarudi kwa mtu, unaweza bwana unanidai sawa, ila bwana naomba unipe siku, mimi hela yako nitakurejeshea. Ndio atakwambia bwana sawa. Najua kuna mambo ambayo unayapitia kwa muda huu. Imetojitokeza kama hivyo, nakupa siku. Mzigo wangu unaletea siku gani?
Lakini sio ulimwahidi kabisa siku fulani.
Namwahidi.
Sawa. Bana mfuatiliaji wa King Po TV. Mimi ninachokiona hapa, ngoja kwanza tuangalie kwa upande wake yeye, ndugu yetu hapa atafanyaje kwanza kuhakikisha kwanza anarudi kwa mtaalamu, alafu aje kutupa majibu. Ama kama mtakuwa na wazo tofauti, mnaweza kutupatia maoni hapo chini sehemu nzuri kabisa katika comment. Angusha comment zako sasa kuweza kusubscribe na kuturn on notification. Kwa namna moja ama nyingine itakuwa vizuri zaidi. Basi mimi sina la ziada. Ndugu yangu, nenda kwanza kwa mtaalamu, alafu utatupigia simu utuambie amekupokeaje na amesema kitu gani. Alafu baadaye na sisi tutapata nguvu ama njia ya kuweza kuanza kufuatilia jambo lako na kuweza kuliweka sawa na pia la mwenza wako. Si ndio?
Sawa sawa.
Basi sawa. Asante.